Ilikuwa klabuni pale. Wakakaa hivi kama wakawa kama wakawa wanazungumza, wanaongea.
Na ndo alompokea Yanga na kwenye kampeni
Imetajwa kwamba hawa watu walikaa wakazungumza, wakaonekana kuto ridhiana, na kwa sababu hili ni jambo la kikatiba, huyu mtu alikuwa anazungumza kuhusiana na katiba. Inawezekana labda kuna maeneo kule wameshindwa, ndio nikasema kwamba inawezekana kwa kuna room kwamba okay, nyinyi ambao mlikuwa mkubali, jambo lenu ni nini, tuwasikilize. Nilikuwa nazungumza kuna hiyo room Meja.
Kwanza kabla ya yote naomba nijitambulishe, maana kuna watu wengine hawanijui jina langu. Naitwa Nabii Meja Magoma.
Wewe ushaonekana ni mpinzani.
Yani kuna watu wengine ndio leo wanaangalia Kipenga walikuwa wanitambui. Naitwa Nabii Meja Magoma. Kwamba hichi kinachoendelea ni kwamba mimi binafsi nakifurahia sana. Kwa nini nakifurahia? Kwa sababu hii wazungu wanasema planting crisis. Umeelewa? Yaani hivi kuna vitu watu huwa wanavipandikiza ili upande mwingine upate faida.
Wanapandikiza.
Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Simba pengine umetiatia ubani kwenye hili sakata na pia naombea watie ubani ili hao wenzetu wazidi kuvurugika ili sisi tuweze kupata nafasi, kwa sababu Yes, of course yes.
Wewe kama shabiki wa Simba.
Kwa sababu gani? Sisi tu ukiangalia kikosi chetu, timu yetu namna ilivyo.
Ubaya ubwela, au sio?
Yes, ubaya ubwela. Yaani timu yetu ukiangalia wachezaji tulioacha, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye sasa hivi anauza vitumbua. Yaani wachezaji wote wamepata timu kubwa kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la wachezaji hatukuwa wabaya, lakini kuna ubaya fulani ubwela wenzetu walikuwa wanatilia ubani ubani huu. Umeelewa? Sasa umerudi kwao sasa hivi wanaanza kulalamika. Mimi ninachomuonea huruma ndugu yangu Movic, kwa sababu nusu ya maisha yake anategemea mambo ya Yanga Yanga na kina Engineer Hersi. Kwa hiyo sasa hivi alichokuja hapa ni kutetea ugali wake, kwamba aje hapa apambe pambe mambo. Sisi tunaizungumzia kesi ambayo tayari ishatolewa maamuzi. Yaani mahakama ishaona kwamba klabu ya Yanga inatakiwa viongozi wale hawatambuliki kisheria. Kwa nadhani tungejikita kwamba Yanga watafanyaje? Either watakata rufaa.
Ndio ameomba muda wa review.
Yes, sasa kuomba, unajua maana ya kuomba? Maana ukubaliwe. Isio lazima, hawalazimishi, wanatakiwa waombe. Kwa cha msingi mimi nadhani tusijikite kama mfia timu Samuel Rashid anazungumzia kesi kana kwamba yeye alikuwepo mahakamani. Oh, ilienda hivi, si Magoma kafanya nini? Ulikuwepo.
Amezungumza Patrick Simon mwenendo.
Nasemaje? Huyu alivyo nayo namna alivyo mimi nimesikia vizuri. Mimi simzungumzii Patrick Simon, namzungumzia Sam.
Maana yake naye kafanya research yake.
Hajafanya research yoyote.
Sasa mkataliaje?
Hajakuwepo mahakamani. Anazungumza kana kwamba alikuwa mahakamani.
Wewe umefanya research yako?
Hakuna cha research.
Wewe umefanya?
Hapa ya nini?
Ya nini vipi?
Hukumu. Yaani hukumu imetolewa kwamba Yanga wamezingua.
Meja.
Si ndio?
Meja, Meja, Meja.
Research ya nini?
Tunavyo ndio nikasema kwamba kuna watu wapo mtaani ambao wanasikia hivi vitu. Kipenga Xtra ni platform ya mashabiki kutoa mitazamo yake. Mimi na kumbukumbu zangu nimezitaja hapa. Samuel Rashid amepita kwenye njia zake. Kuna vitu ambavyo kasikia na unavyosikia kitu unakuchukua. Movic ana vitu vyake, Brai naye pia tutamsikia ana vitu vyake. Kwenye kuunganisha doti, ndio maana nikasema wewe research yako umefanya.
Wala sina haja kufanya research. Mimi nimefurahia tu ninavyoona Yanga wameingia kwenye mgogoro.
Kwa hiyo wewe una furaha kwa sababu Simba.
Yeye mno mno.
Ibra, acha huyu nimueleze kitu.
Mno, na furaha sana.
Anasema tuzungumzie hukumu. Hukumu imetoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ni mahakama ya chini zaidi.
Kisutu.
Tukitoka hapo tunaenda katika mahakama ya juu ambayo ni mahakama kuu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanachokifanya ni kupeleka notice of appeal, yani kuambia mahakama ya kukata rufaa, lakini kuendelea kuwapa engineers na wenzao uhalali wa kubaki pale.
Watakata rufaa.
Sasa tukija hapo katika ile kesi ambayo imetokea, je, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walitumia katiba gani kufanya hayo maamuzi?
Katiba gani hao? Maamuzi gani?
Katiba, ngoja, kwa sababu katiba ya sasa hivi inamruhusu rais. Sisi tulifanya mabadiliko tukamruhusu rais Engineer Hersi.
Hayo mambo yenu, katiba ipi mmeweka mtu kwenye uongozi?
Sasa ndo maana katika ilipelekwa kesi katika hiyo ni katiba ya zamani ndugu yangu.
Kule ilipelekwa kesi. Kesi imeletwa kwamba
Kuegemewa kesi hukumu.
subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Hapa kuna kesi kesi ishaisha.
Kesi iliyoenda.
Sasa kwenye hiyo kesi imeisha, kwenye hukumu walitumia katiba ipi kufanya hukumu?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Kwa sababu inaonekana Engineer Hersi hatambuliki pale.
Katiba ya Yanga haijatumika kutoa hukumu.
Klabuni hayo. Hao klabuni sasa.
Katiba ya Yanga haijatumika kutoa hukumu. Usichanganye, usichanganye.
Anawaza maisha yake muda mrefu.
Kesi ilienda kule haitambui baraza la wadhamini, si ndio? Kutokana na kukiuka kwa nini? Kwa masuala ya katiba. Ndio sababu ya wao kwenda kuwashtaki. Sawa. Kwa hiyo jaji yeye kuchukua katiba za Yanga kuanza kufanya hukumu. Alisikiliza ushahidi, huku ana grounds zipi, huku utetezi ukoje, jambo linaenda.
Sasa ngoja kwenye baraza la wadhamini,
Subiri kidogo. Subiri kidogo.
Mnamo tarehe
umesikia?
Tumsikie Patrick Simon.
6 mwezi wa 11 mwaka 2022, watu wawili waliojiita wanachama wa klabu ya Yanga walifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Watu hao ni Bwana Juma Ali ambaye alikuwa ndio mlalamikaji namba 1, na mtu wa pili alikuwa anaitwa Bwana Geoffrey Mwaipopo kama mlalamikaji namba 2. Watu hawa wawili walifungua kesi dhidi ya baraza la wadhamini la klabu ya Yanga kama mlalamikiwa namba 1, dhidi ya Mama Fatma Abeid Amani Karume kama mlalamikiwa namba 2, dhidi ya Bwana Abeid Mohamed Abeid kama mlalamikiwa namba 3, na dhidi ya Mr. mzee wetu Jaber Katundu kama mlalamikiwa namba 4. Kwenye kesi hiyo walikuwa wameandika mambo mengi sana, lakini kuweza kusummarize kwa ajili ya kikao hiki, kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyacategorize katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, madai yao ya msingi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walikuwa wakidai kwamba hawalitambui baraza la wadhamini la klabu ya Yanga, wakidai baraza hilo limeingia kwenye uongozi kwa mjibu wa katiba ya mwaka 2010, katiba ambayo wao wanadai haijasajiliwa kwa msajili wa RITA. Lalamiko lao kubwa la msingi ilikuwa ni ambalo ni la pili, kwamba kutokana sasa kutoitambua hii katiba ya mwaka 2010, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wao wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 2010 ni batili. Kwa maana hiyo walikuwa wanaimaanisha kwamba rais wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana Engineer Hersi Said, makamu wake Bwana Arafat Haji na kamati nzima ya kamati ya utendaji pamoja na viongozi wote ambao wameajiriwa kwa kigezo cha wanachama wao ni batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Wao walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote. Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao. Kwa hao watu wawili bwana.
Bana, nafikiri tumemsikia Patrick Simon akitaja grounds za hiyo kesi, namna ambavyo imekwenda. Brighton, ulikuwa unatamani sana kuchangia kwenye hili jambo.
Ndio.
Wewe msingi wako ukisikia, na naona pia hapo tayari kuna shida kwenye uelewa wa namna ambavyo